Hatari sana, ni mama wa watoto watatu.
Eh bana,
Ndio,
Eh bana, Jane Misso, ilikuwaje wewe na Harmonize mkakutana kufanya kazi?
ndio. Nilikuwa safari, nilikuwa Ifakara, management yake ikanipigia simu.
Mm. Mm.
Kaniambia, Jane Misso, tunakuhitaji, kuna kazi tunataka kufanya kazi pamoja.
Mm.
Nikasema sawa.
Mm.
Kazi gani?
Mm.
Wakasema tunataka tutengeneze wimbo. Harmonize anataka afanye kazi na wewe, wimbo wako wa Umoyo. Nikasema oh, kuna nini? Kwani kwa nini mimi?
Mm.
Akasema sasa kwa sababu uko safari, ukirudi atakwambia kwa nini.
Mm.
Basi kweli nilivyorudi tulionana, nikamuuliza, akasema mimi ni shabiki yako siku nyingi.
Mm.
Mimi ni shabiki yako siku nyingi sana.
Mm.
Na nyimbo yako nilikuwa naipenda. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria tu muda ufike tufanye kazi. Lakini zaidi ya yote mimi najisikia tu kabisa kukuenzi kwa sababu hii nyimbo imekaa miaka mingi sana kwenye game na bado haichuji.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nilitaka kujua huyu mtu ni nani.
Mm.
Kwa nini tusimuenzi?
Mm.
Sisi Waswahili tumekuwa na tabia ya kuwaenzi watu. Anapokuwa amekufa ndio unamwenzi.
Mm.
Kwa nini mtu tusimwenzi akiwa hai?
Mm.
Kusema ukweli, Jane Misso, mimi nimekuita, nataka nikuenzi.
Mm.
Tagarimikia kila kitu.
Mm.
Nataka nikuenzi.
Mm.
Nilishangaa sana. Akaniambia nina vitu vyangu nataka kuzungumza mle, kwa hiyo wewe niruhusu.
Yeah.
Nikamsikiliza yale maneno aliyotaka kuyazungumza na kweli na ndio kama hali aliyoyaongea.
Hukuwa na wasiwasi kwamba da, maana kwa sababu miziki ya kizazi kipya ukisikiliza kuna nyimbo huwezi kusikiliza na labda na vijana na watoto.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Hapana. Kuna wengine wanasikiliza, kuna zingine hazi, lakini kuna wengine wanaimba tu vizuri kabisa.
Hukuwa na wasiwasi kwamba da, hii remix inaweza vijana, maana ikifanyika inaweza kuwa na ujana sana ikawa
Hapana, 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 hapana.
Baadaye mkaenda studio.
Tukaingia studio pale pale, tulikuwa ofisini kwake pale pale kuna studio. Tukatengeneza nyimbo ikaitika.
Ilichukua muda gani?
Ni masaa tu, ni masaa.
Unaonaje? Ulionaje kufanya kazi na Harmonize?
Kwa kweli nilifurahi sana.
Mm.
Nilifurahi kwanza Harmonize ni kijana mnyenyekevu sana. Very very humble man.
Mm.
Kijana mnyenyekevu sana. Ana nidhamu.
Unachokisikia na vile ulivyokutana naye, ukisikia habari za wasanii.
Hapana, niliwahi kumuona. Sasa ni mambo ya mtaani. Unajua mambo ya mtaani.
Mm.
Hata hivyo wengine hapo wanaongelea tu, huyo Jane Misso, ni vile hawanijui.
Mm.
Lakini watu waliofanikiwa kukaa karibu na mimi wanajua.
Mm. Mm.
Wanaelewa Jane Misso ni mtu wa namna gani.
Yeah.
Kwa hiyo ni kawaida.
Yeah.
Lakini mimi ninawaeleza Harmonize ni kijana ana akili timamu.
Si tunajua na kile kikohozi chake bana. Kile kikohozi kile.
Zile ni swaga tu.
Eh? Eh?
Zile ni swaga.
Eh.
Zile ni swaga tu, lakini ni kijana ambaye ana nidhamu na ni mnyenyekevu kweli kama anavyokuambia.
Mm. Kitu gani ambacho umeshakisikia watu wanakizungumza ukaona watu wanazungumza hiki hawajui ukweli ndani wa Harmonize na mimi jinsi tulivyofanya kazi?
Kusema ukweli, mimi sijawahi kusikia kitu chochote kibaya.
Yaani unavyoona mitandao sasa hivi inavyoandika.
Hiyo mitandao wanaongea ni vitu tu vya kawaida, lakini sijawahi kuongea kitu, sijawahi kusikia wanaongea kitu kibaya juu ya Harmonize.
Mm. Mm.
Kwa kweli yani sija. Na ndio maana hata mimi napigilia misumari kabisa.
Mm.
Ni kijana mzuri sana.
Tumezoea kuona haya mambo ya kolabo na nini kwa nchi za wenzetu kama Kenya, wasanii wa mziki wa secular na wasanii wa gospel wakifanya pamoja, ama wasanii wa mziki wa kawaida wakiimba nyimbo za gospel.
Ndio.
Lakini Tanzania kidogo msanii wa gospel akifanya kolabo na msanii wa nyimbo za secular inaleta maswali kidogo kwa watu wapendwa tuseme.
Mimi nafikiri ni swala la muda tu, wataelewa.
Mm.
Nafikiri ni swala la muda tu,
Mhm.
wataelewa kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Alafu hata hivyo
Mm.
tunatofautiana sana uelewa. Yaani tunatofautiana mno. Hiyo ndio shida iliyopo. Kuna mtu mwingine anaelewa, ana upeo, lakini kuna mtu mwingine ufahamu wake bado haujaelewa, na anaweza akasimama akakuhukumu kabisa, na akatumia nguvu kubwa sana kukuhukumu mpaka anasikia hata kukumaliza, na akijiona yeye yuko salama, kumbe hata yeye wala hayuko salama. Kwa hiyo ni swala la uelewa, lakini pia ni swala la muda.
Mm.
Wataelewa tu huko tunakokwenda, wataelewa. Mimi nimewafungulia mlango, wataelewa tu.
Wasanii wa gospel nyinyi wachache sana mnafanya kolabo, na wasanii wengi nimekuwa nikizungumza nao. Ukizungumza habari ya kolabo, ukiangalia yani unahesabu kolabo. Kwa nini iko hivyo? Tofauti na kwako?
Ndio hiyo kitu nakwambia, ni tatizo la uelewa.
Mm.
Lakini pia ni tatizo kubwa sana.
Watu wako wa karibu wamepokeaje ngoma hii? Kuna watu ambao
Kweli. Namshukuru Mungu sana. Mimi watu wangu wengi wa karibu wamenielewa sana. Namshukuru Mungu kabisa.
Kwa nini unasema hivyo watu wamekuelewa?
Wengi wamenitia moyo, wamenisupport. Hiyo tu imenipa nguvu na kujisikia tu kwamba kumbe niko sawa. Hao wengine wanaopiga kelele ni swala la muda. Ndio maana nasema hivi wataelewa tu.
Wakati unaenda kufanya kazi na Harmonize, ukuwa na wasiwasi labda na mapokeo ya watu wengine?
Hapana, hapana, hapana. Mimi ninajiamini. Ninaelewa mimi ni mtoto wa Mungu. Harmonize ni mtoto wa Mungu. Harmonize sio mtoto wa shetani. Harmonize ni kazi ya Mungu. Hivi jamani, niulize swali. Hivi tunawezaje kumhukumu Harmonize kwa sababu eti sio? Hapana, hichi kitu kimetokea wapi? Kwanza sisi hatuna huo utamaduni, unajua. Hatuna huo utamaduni kabisa. Kama ungekuwa kuna huo utamaduni, mbona tunaenda kwenye mahoteli ya Waislamu? Sisi Wakristo tunaenda kwenye mahoteli ya Waislamu.
Issue ni sio Uislamu, issue ni mziki wa Bongo Flava na mziki wa dini.
Mziki, nataka niulize swali. Kwani mziki wa Bongo Flava na mziki wa Injili kazi yake ni nini?
Tofauti labda tofauti ya namna ambavyo tungo nyingi ambazo zinasikika kwenye Bongo Flava.
Tofauti ni nini?
Tungo nyingi ambazo zinasikika kwenye
Ni tungo. Sasa waingie kwenye Umoyo wasikie hizo tungo. Waingie tu kwenye Umoyo wasikie.
Lakini waimbaji wengi wanasema nyimbo hii ni Roho Mtakatifu ameniongoza. Sasa je, Harmonize na wewe ilikuwaje?
Kwani Roho Mtakatifu hawezi kuingia? Roho Mtakatifu, jamani, Roho Mtakatifu hana mipaka, anaingia popote.
Kwamba labda hizi nyimbo kama ya Harmonize itachukua
Anaingia popote na anafanya kazi yake. Roho Mtakatifu anaingia popote, anafanya kazi yake. Akiamua kuondoka anaondoka, akiamua kufanya mageuzi anafanya mageuzi.
walokole legelege wale, labda hii nyimbo inaweza ikawateka na kuwachukua wote wakaenda kwenye mziki wa Harmonize.
Sio kweli. Kwa sababu ukitaka kuelewa nini maana ya hii nyimbo, wasikilize kilichoongelewa na Harmonize. Kwa sababu mziki kazi yake unaongeaga na mioyo ya watu. Kazi ya mziki unaongea na mioyo ya watu. Mziki wa Injili unaongea na mioyo ya watu, na ndio unasikia mtu anasikiliza mpaka analia machozi, analia, maana kuna kitu kimeongea kwenye moyo wake. Mziki wa Bongo Flava unaongea na mioyo ya watu. Sasa hapa sisi tumeongea na mioyo ya watu kwa habari ya huu ujumbe. Shida iko wapi?
Shida ni wewe kuimba na Harmonize. Je, hii ni gospel ama Bongo Flava?
Kwani Harmonize yeye sio mtu?
Yeye ni binadamu, lakini ni wewe ni mwimbaji wa Injili, anaimba hizi nyimbo za klabu nini nini.
Basi ndio imekuja, basi ndio imekuja, basi Mungu amemuita. Mungu amemchagua. Mungu akiamua hakuna anachoweza, hakuna mtu anayeweza kupinga, hakuna. Hakuna mtu anayejifanya yeye ndio yuko, yani yeye ndio mimi na hatimiliki ya Mungu, nina uwezo wa kumkosoa fulani. Huyo mwenyewe anayekosoa mwenyewe ukimfuatilia ujue, utashangaa sana. Mambo mengine ni kunyamaza tu.
Unapokeaje zile disappointment, labda unasoma comment kwenye mitandao unaona watu wanakushambulia, unapokeaje? Yaani ukisoma unajisikiaje?
Mimi nafurahi kwa sababu naona wameelewa. Kwa sababu mtu hawezi akatukana kama haja. Yaani nimefurahi kwa sababu wameelewa na wameipokea. Yaani no comment kabisa.
No comment.
Yaani kwanza hao wanasema tu asante kwa kushiriki.
Kitu gani huwa kinakuvunja moyo sana?
Kinachonivunja moyo tu ni yule mtu kuongea uongo. Yaani ukiongea uongo, mimi ni mkweli sana. Sipendi mtu anayeongea uongo au anayepindisha habari. Yaani situmii nguvu sana, situmii nguvu kubwa ya kumfuatilia mtu anayeongea uongo na mtu ambaye haifanyi haki ya Mungu.
Kuna swali langu lingine, turudi kwenye mziki wa Injili. Kuna mabadiliko makubwa sana yametokea kwenye mziki wa Injili.
Ndio.
Wasanii wa mziki wa Injili mmekuwa mjikiti sana kwenye Injili, mnaimba mziki ambao ni kama ujumbe fulani hivi ambao sio direct, kwa maana ya kwamba unataka kupata soko lote kwa ujumla. Na
Sasa mimi ndio niulize swali. Mbona Umoyo hii imekuwa na kelele wakati kuna watu wanaimba nyimbo ambazo watu wengine wanasema hizi ni za kutafutia hela? Mbona Umoyo wakati Moyo tena imezungumzia habari ya Umoyo na imeonya habari ya Umoyo? Ni injili kubwa mno Harmonize. Kwanza mimi nampongeza sana Harmonize. Amehubiri injili kubwa mno ambayo hata wapendwa wenyewe hawajawahi kuongea hivyo vitu. Nampongeza sana Harmonize.
Tuambie ukweli kuhusu Omoyo. Kitu gani kilikusukuma kuitunga ukiachana na vile ulivyohangaika kuirekodi?
Nilikuwa napitia mambo mengi sana, lakini Mungu akanifundisha kitu. Na ndio maana namtetea sana Harmonize. Najua ile hali iliyomkuta yeye kunitafuta mimi ndio iliyonikuta mimi. Wakati naimba huo Umoyo, nilikuwa napitia changamoto ngumu sana.
Unaweza kutukumbusha kidogo?
Hapana, ni changamoto ya kawaida ya maisha tu.
Kupungukiwa, kupita kwenye ukaufu wa maisha, unakata tamaa mpaka unaanza kuhisi kama Mungu hayupo, Mungu hakusikii. Lakini ukweli ni kwamba nikasikia Mungu ananizungumzia, uzungumzie moyo, usikate tamaa. Kwa sababu mtu anapokata tamaa anaweza akajikuta anaenda hata kwa waganga wa kienyeji, anaenda hata kwa wachawi. Lakini mimi niliambiwa uzungumzie moyo, utulie kwa Mungu. Moyo damaga, damaga kuleseba damaga. Maana yake ni kwamba moyo imarika kwa Mungu ili uwe salama. Usikubali kwenda kwenye njia ambazo zisizo sawa. Moyo mwangalie Yesu ili uwe salama. Maadui zako ni wengi sana wanaokushambulia. Usifikiri ni hao unaowaona, kuna wengine wako sirini moyo. Wewe jiweke kwa Mungu ili Mungu awashughulikie wale maadui. Ndio maana ya huo wimbo.
Harmonize alikueleza chochote ukiachana na stories zingine, alikueleza chochote kuhusiana na yeye kwa nini ameamua kuimba wimbo huu tofauti na kukuenzi, kwamba da na mimi kuna kitu kwa kweli hapa kukuenzi pamoja na nini, lakini kuna kitu kinanikereketa ndani?
Mimi hatukwenda kote huko, lakini katika yale mazungumzo yake nilimuelewa kwamba na yeye kuna kitu amepatikana. Kuna jambo limembananisha. Na sikutaka kuchokonoa yote hayo. Ila kwa hisia alivyokuwa anaongea, alikuwa anaongea kwa hisia. Unajua Jane Misso, kuna yani moyo una tabia za ajabu sana. Moyo unaweza kumdanganya mtu akafanya kitu, halafu baadaye mtu anajificha. Anasema ni shetani ameniingilia. Lakini ukweli tunatakiwa tudhibiti mioyo yetu. Sasa mtu anapoongea, unajua kuna jambo lipo. Kuna jambo.
Watu wana wasiwasi labda ndo chawa mpya wa Harmonize huyu. Mtaani wanasema chawa.
Hiyo ni kawaida, acha waseme tu. Hiyo ni kawaida, acha waongee tu.
Bana, asante sana kwa interview nzuri na maswali ya kukera na ya kufurahisha.
Ndio. Asante. Moyo, oh moyo, oh moyo kone nene na seba. Oh moyo, oh moyo, oh moyo kone nene na seba moyo kone.
Video, wakati unashoot video, hebu tuambie ume experience kitu gani kwenye video ya Harmonize?
Kitu ambacho nime experience, wenzetu wako serious kabisa, wako committed.
Tofauti na gospel. Kaa pale kwenye maua tumalize kazi.
Acha kabisa, acha hawa wanaoongea, acha tu waongee. Wenzetu wako serious kweli kwenye kazi.
Uliona nini? Hebu zungumza kidogo watu.
Niliona kila mtu kwanza wana umoja, kila mtu anakaa kitu kake pale na kila mtu anawajibika.
Uliona nini kwenye video production hii Harmonize?
Ndio hicho ninachosema sasa. Niliona kila mtu amemaanisha, hawana mchezo kabisa. Halafu kitu kingine ambacho nimekipenda sana, wana umoja. Nakumbuka hata wakati tunarekodi wote walikuwa pale wanatoa maoni, weka hiki, tuingize hiki, unaonaje hapa tukiingiza hiki, tukiingiza hiki. Wana umoja.
Sio kama
Sasa nikaonekana nawaponda.
ukweli si uzungumzwe huku kwenye gospel kuna tatizo, kwenye injili kuna tatizo.
Sio kama nawaponda, wale niwache na ndio wanaojua kuongea sana. Acha tu ninyamaze. Mimi nimewapenda sana.
Wakati mnashoot video uliona nini pale? Yaani uliona nini tofauti na unavyoenda kushoot video za gospel?
Yaani hiyo ndio naokuambia, niliona watu wako busy,
Mambo ya budget vipi? Hebu zungumza kidogo.
yani budget.
Hela inateketea.
Hela inamwagwa.
Ile ukiangalia kwa haraka haraka wewe ungekuwa umeshashoot nyimbo ngapi ile budget ya Omoyo?
Inategemea, si unajua tena. Kwa sababu haya mambo ni maandalizi, yanahitaji maandalizi. Inaonekana walikuwa wamejiandaa vizuri, wamejipanga. Yeah.
Kwa uzoefu wetu ambapo ukiangalia nyimbo za gospel ukiitazama hata kuitazama labda umefanyiwa collab na mwenzako wa gospel mnaenda kushoot. Ukiangalia zile nyimbo ambazo tunashoot kwenye gospel unaona kama video ngapi pale?
Sitaki kuongea. Ni kwamba walikuwa wamejipanga tu.
Asante.
Mzee wa Mikito Nunu.